Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda, kila wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo unaochezeka siku ya leo ni mchezo wa Mbeya City dhidi ya Namungo Football Club. Mbeya City wako nyumbani wakiwakaribisha Namungo Football Club katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City mpaka hivi sasa wapo wanaongoza goli 2-1 dhidi ya Namungo Football Club, na ushindi huu ambao walionao Mbeya City siku ya leo ni ushindi mnono ambao unawapa nafasi nzuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Goli la kwanza la Mbeya City limepatikana kutoka kwa Sixtus Sabilo dakika 25 ya kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili kiliporejea basi Hassan Mahmud akaweza kuwapatia Mbeya City goli la pili katika kipindi hicho cha pili dakika ya 55. Mbeya City wakawa wanaongoza goli 2-0 katika kipindi hicho, lakini dakika 62 Reliant Lusajo akawa amepatia Namungo Football Club goli la kwanza. Ndivyo mchezo ambavyo ulikuwa unaenda hivyo siku hii ya leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikiwa ni msimu wa 2022 2023 kuzisaka zile alama kuwania nafasi ya kucheza katika hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika 2023. Mbeya City huwa wanajiweka nafasi nzuri sana katika michuano hii. Namungo Football Club waliweza kuipata nafasi hiyo katika misimu ambayo ilipita, lakini leo katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Mbeya City atapanda nafasi ya 4 na kumshusha Namungo baada ya matokeo haya ya siku ya leo na mchezo huu siku ya leo kumalizika. Maoni yako ni yapi juu ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, ambapo katika mchezo wa leo Mbeya City wameweza kupata alama 3 na goli 2 kutoka kwa Namungo Football Club katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City wamekuwa wako nafasi nzuri sana na wakati mzuri wa kuweza kupata matokeo katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Acha maoni yako hapo chini juu ya mchezo huu wa siku hii ya leo. Acha maoni yako hapo chini juu ya Ligi Kuu Tanzania Bara inavyoendelea msimu huu wa 2022 2023. Hii ni Mwamba 5, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.